Baada ya siku 5 za mzozano, makamishna 7 wa IEBC waliandaa kikao kulainisha hali ya mambo, hasa kutokana na barua ya mwenyekiti Wafula Chebukati kwa afisa mkuu Ezra Chiloba ambayo ilikanushwa na makamishna 5 kabla ya mmoja wao Margaret Mwachanya kujiondoa. Katika kikao hicho, afisa mkuu Chiloba alihudhuria kwa dakika chache na kuondoka, makamishna wakiwasiliana kuhusu tofauti zao. Na ingawa makamishna hao walidinda kuzungumzia mkutano huo, sasa imebainika wataandaa kikao huko Naivasha Jumapili hii, mada ikiwa maridhiano na kupanga mikakati ya uchaguzi wa urais ujao. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, zaidi ya maafisa 215,000 wataajiriwa kusimamia uchaguzi katika vituo vya kupigia kura vya ujumuishaji na hata maafisa wasaidizi wa teknolojia. Tayari tume hiyo imeiomba Wizara ya Fedha kuipa shilingi bilioni 12.2 kugharamia uchaguzi huo. Wiki ijayo IEBC inatarajiwa kuwafikia mwanakandarasi wa karatasi za kupigia kura ambaye atatambuliwa kwa njia ya moja kwa moja ikizingatiwa muda uliosalia. Kampuni ya Al Ghurair huko Dubai ni baadhi ya zile zitaangaziwa kabla ya uamuzi kuafikiwa. Na huku makamishna wakijizatiti kwa maandalizi ya uchaguzi wa urais ujao, wanafanya hivyo kwa makubaliano kwamba watasita kulumbana na hasa hadharani. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, Nairobi.